Naam, bwana BABALEVO tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi hapa wametangaza rasmi kabisa kuhusiana na harakati za kugombea nafasi katika uongozi wa kiserikali. Yaani nadhani utakuwa unafahamu kwamba tunakaribia kwenye uchaguzi, hivyo basi BABALEVO ni miongoni mwa watu ambao wameamua kwenda kujiunga katika mchakato mzima wa kupata nafasi ya kuongoza au kutumikia jamii. So tunafahamu kwamba hii sio mara ya kwanza kuona kwamba BABALEVO akiwa anajihusisha na mambo ya kisiasa. Hii ilishawahi kutokeaga miaka kadhaa huko nyuma kabla ya yeye kukamatwa na kuwekwa ndani. Ni kwamba BABALEVO alikuwaga ni diwani huko Kigoma. Umeona? Na alivyoshindaga hiyo nafasi ya udiwani ni kwamba BABALEVO kuna baadhi ya vitu vilitokea, kwa hiyo hiyo nafasi ikaondoka. Umeona? Kwa hiyo akaachana na hayo mambo ya udiwani, akaamua kuingia kwenye entertainment, akawa chawa wa Diamond, akawa mtangazaji wa Safi FM na mambo mengine akaendelea. Sasa hivi karibuni ni kwamba kule wamama wa kule Kigoma, ambapo moja kati ya vitu ambavyo BABALEVO alivifanya akiwa kama diwani huko Kigoma ni kwamba aliwajengea wale wamama pale soko, maana walikuwa wanauza bidhaa zao barabarani na ikawa ni ngori. Kwa hiyo BABALEVO yeye alifanya jambo ambalo nadhani limekuwa kama vile hazina katika safari yake ya kisiasa, aliwajengea wale wamama soko. Kwa hiyo wale wamama bwana wamekuwa wakimlilia BABALEVO arudi awe mbunge. Kwa hiyo sasa bwana BABALEVO ameamua kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ameamua kuenda kugombea nafasi hiyo ya ubunge rasmi huko Kigoma. Umeona bwana eh? So BABALEVO ametangaza rasmi kwamba yeye anagombea ubunge huko Kigoma, lakini pia vile vile Diamond Platnumz akiwa kama mtu wa karibu kabisa wa BABALEVO ameamua kumsupport. Umeona? Yani BABALEVO amepokea support kubwa sana kutoka kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo BABALEVO ameanza kuposti, alianza kuposti muda kidogo kuhusiana na issue ya yeye kwenda kugombea nafasi hiyo ya ubunge huko Kigoma. Kuna page hapa, katika page yake ya ukurasa wa Instagram ameandika, ameposti picha zake akiwa amevaa shati la Chama cha Mapinduzi na kofia, afu akaandika pale chagua moja. Umeona? And then akaposti video akiwa ametua Kigoma akiwa yuko na Zuchu pamoja na watu wengine kadhaa, akiwa ametua pale kutoka kwenye Air Tanzania akiwa huko Kigoma. Lakini pia ameposti video nyingi sana, yani ni kama vile amefanya documentation ya kila hatua ambayo alikuwa anaifanya katika swala zima la yeye kwenda kuchukua form ya ubunge huko Kigoma. Umeona bwana eh? Lakini vile vile ni kwamba amepin posti yake baada ya kupata hiyo form, ameandika kwamba bwana anaitwa Clayton Revocatus Chipando au BABALEVO, nimeshachukua na kurudisha form, e Mungu nisaidie. Bwana, kwa hiyo BABALEVO ameshachukua form na ameshairudisha na amejitambulisha vyema kabisa na amemwomba Mungu amsaidie. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz ameonyesha support yake kwa BABALEVO kwa 100%. Umeona bwana eh? Maana baada ya BABALEVO kwenda kugombea, Diamond ameirepost hiyo katika kurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hapa maneno haya hapa yafuatayo. Diamond ameandika kwamba najua ni kiasi gani unapenda na una uchungu na Kigoma. Siku zote umekuwa ukinipambania, umekuwa ukipambana na ukipambania kwa hali na mali. Nakumbuka kuna siku uliniambia kwa uchungu kuwa siku Mungu akikujalia kuwa mbunge utapambana juu chini kuhakikisha Kigoma yetu inakuwa na maendeleo inayostahili. Na kuamini na nikuthibitishie tu kwamba kwenye hili la ubunge una sapoti yangu ya hali na mali kwenye kuhakikisha Kigoma yetu inapata maendeleo. Akamtagi pale chini BABALEVO. Kwa hiyo hii ni sapoti kubwa sana. Unajua kwamba influence ambayo Diamond yuko nayo, ili jambo linakuwa jepesi kabisa kwa BABALEVO kuchukua jimbo kule Kigoma. You already know. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa nataka hapa nikusomee hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Diamond amemwahidi mazito BABALEVO kuhusiana na yeye kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kigoma. Asante sana baba yangu Diamond Platnumz, hakika nimependa na nimeipata nguvu kwa 100%. BABALEVO amemjibu hivyo Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile hapa Kuna page wamekuja wameandika kwamba Diamond ampongeza BABALEVO kuchukua fomu ya ubunge Kigoma. Umeona eh? Ameandika hapa, star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Diamond Platnumz amempongeza mtangazaji na msanii mwenzie BABALEVO kwa kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea ubunge mkoa wa Kigoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameandika ujumbe mrefu kabisa akiwa anamtakia kila laheri na kuonyesha imani ambayo yuko nayo kwa BABALEVO juu ya nafasi ambayo anaigombea huko Kigoma ya ubunge. Haya, baada ya hapo tumecheki hapa kuangalia comment ambazo zimetokea kuhusiana na hiki kitu ambacho kimehappen. Huyu hapa anaitwa Zoo Outfit anasema kwamba bwana mume wa Zuchu ana upendo sana. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kuwa mbunge sasa hivi sio mpaka uwe na akili timamu. Ukisha kuwa ni mwanachama tu basi unapata nafasi. Kwa mtu kwamba bwana, yani huyu atunge sheria sema katiba yetu bwana ina shida sehemu. Kwa mtu kwamba bwana, Diamond is a good supporter. He support people he like a lot. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwani kigezo cha kuwa mbunge ni kipi jamani? Maana mimi najua kwamba mbunge lazima asome. Sasa kama wasomi hawathaminiwi, kuna haja gani ya kuwepo na shule? Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo mbunge anaenda bungeni hata Kiingereza hajui. Umeona kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, mwingine anasema bwana, hapa kapita bila kupingwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli naungana na Bigi, watoto wa Mlole tuko pamoja na BABALEVO. Naona huyu ni mdau kutoka Kigoma huko. Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika hapa kwa urefu zaidi. Umeona? Ameandika kwamba bwana, kumbe mnakubali kwamba Kigoma haina maendeleo na hakuna maisha kule, miaka 64 ya uhuru sasa hivi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kitu ambacho chama changu kinakosea ni kuruhusu watu wa ovyo ovyo kugombea au kupewa nafasi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu kwamba bwana kwa mtu anasema bwana, BABALEVO namwamini, kabla hajawa kichaa alikuwa diwani na alipita kupitia ACT, lakini kwa sasa hivi hapana, na hata huyo Mwijaku pia hapana. Umeona? Kwa hiyo hapa inasemekana kwamba Mwijaku naye ameenda kuchukua fomu. Mambo hayo. Haya, kuna mwingine huyo hapa anasema kwamba kwa nini asitumie fedha anayotumia kubeti kutatua shida za Kigoma mjini mpaka asubiri awe mbunge, which means kwamba kuna manufaa na yeye pia anataka kuyapata manufaa hayo. Ni kumbuka kwamba huyu ni mtu ambaye alisema kwamba anajenga nyumba ya ghorofa. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.